Hivi utaacha lini kumfuatilia yule msichana, mume wangu? Eh? Yule binti kakua. Sio binti wa kufuatiliwa tena. Hebu mwache awe huru kidogo.
Sawa sawa, hamna shida kiongozi. Mimi nilikuwa sijaelewa lakini hapo nitakuwa nimekuelewa vizuri. Sawa sawa. Basi sawa, mimi nitakucheki baadaye. Ah, sawa. Modesta.
Abeka.
Vipi, kwema?
Samani kaka. Nilikuwa na maongezi kidogo na wewe. Kama hutojali.
Kuna masuala yote nyumbani ya kwamba ni kuna upungufu wote?
Ah, hapana, yani hakuna shida kuhusu ndani, hakuna shida. Hakuna chochote kilichoisha.
Ah.
Samani kakaangu. Leo nilikuwa nimekaa na Precious. Tuliongea maneno mawili matatu, lakini kitu alichokuwa anakihitaji yeye, alikuwa anakuomba usimfokee, usimbwatize, yani ameshakuwa mtu mzima. Kwa alikuwa anaomba uhuru.
Mode.
Abe.
Precious kichwa chake hakiko sawa. Hata kama uongee naye kwa taratibu, bado ataona unamfokea tu. Vile vile yeye pale alipo unapomuona anajiona amekuwa, lakini bado ni mdogo, kwa sababu ukiwa nyumbani ina maana unamilikiwa. Utajiona umekuwa wewe, lakini pale nyumbani bado unaonekana bado ni mdogo, kwa sababu bado unamilikiwa. Na huku kudekezwa, nadhani itakuwa amedekezwa kipindi hicho, lakini hapa amekutana na utawala mpya. Kwa hiyo mimi labda niseme tu kwamba hata kama mmezungumza na akakuomba wewe uje uongee na mimi mimi sina tatizo, ila kinachonifanya mimi ananiuzi Precious ana tabia mbaya. Sijakwambia kwamba kilichotokea ni kitu gani.
Lakini Precious naye kazidi. Mimi nilimwambia kuhusu nguo zake kuvaa vinguo vifupi, kujiweka uchi, nilimwambia lakini alinikatalia. Kwa mfanyie hivyo kama unavyofanya wewe. Yaani mbanie, yani mpe sheria hivyo kwa sababu ukimpa huru yule anaonekana yani atazidi sana.
Unaona eh? Kumbe hicho unakifahamu. Moja. Wewe unajua fika kwamba akipata uhuru yule atasumbua. Kama sasa hivi anavaa nguo fupi, utakapompa uhuru, si ndani hapa atatuingilia na vichupi?
Ndiyo, atazidi. Banie hivyo hivyo.
Sasa mimi kweli ndani ya nyumba natoka nakutana na mdogo wangu amevaa nguo ya ajabu kweli? Hapana. Na kama umeliona hilo bado unanishawishi tena mimi nimsikilize Precious. Ndio maana nikakwambia kichwa cha Precious najua kama hakina mafinyo yanayotembea tembea hivi, basi nadhani kina mamende ya chooni yanazagaisha zagaisha akili yake. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu simama na ukweli. Tukisema tumpe nafasi wakati huu atakuja kupata uhuru. Lakini sasa hivi ukisema umwambie eti sawa nimekuelewa, ina maana sasa vile anavyovivaa vinguo vifupi itakuja kufikia hatua sasa anaingia na kichupi ndani sasa. Anaingia ndani ya kichupi. Kwa sababu si ameshapata uhuru. Sasa mimi kaka natoka kweli ndani nakutana na mdogo wangu akiwa amevaa modest. Hapa.
Unajua hivi sasa kaka ananifuatilia sana. Yaani mpaka kuna muda yani hata nakosa amani kabisa.
Na sijui kwa nini ananifuatilia kiasi hiki.
Hivi unajua kuhusu hili swala la wewe na kakako, nimeongea sana. Yaani nimeongea kiasi cha kwamba yani sometimes nachoka. Hataki hata kunielewa.
Nikivaa nguo fupi, kwa nini nimevaa nguo fupi? Nikitoka nje ya geti hataki nitoke. Lakini huyu Modesta hata afanye nini, hata akivaa nguo fupi nafika hapa, wala hana tatizo naye.
Nilikwambia usiwe unaleta marafiki ambao masnitch kama hao. Sio rafiki yako huyu mwenyewe anakuzunguka. Au kuna kitu umegombana na kakako?
Hapana. Alafu sasa niliwakuta wananisema.
Na kakako.
Yeye na kaka wananisema juzi nimewakuta. Tena yani wamenimaliza. Yaani wamenimaliza. Yaani wamenimaliza kutoka huku mpaka kwenye unyayo. Dada ni mnafiki yule wifi wewe. Wanachekeana tu.
Au wifi yangu kuna kitu kinaendelea katika huyu rafiki yako na kakako.
Yaani mimi nahisi kuna kitu kinaendelea. Kwa sababu wakikutana wanachekeana chekeana. Yaani wanachekeana tutajua tu. Yaani kaka anamsikiliza sana Modesta kuliko mimi. Na mimi ndo nimemtoa huko, nilikomtoa nikamleta, nikamwombea kwa kaka, nikamwombea na kwako.
Kakako yuko ndani. Ngoja kwanza tumalizane kuhusu ile swala lako na la kakako. Alafu tukishamaliza tunamrudia huyu.
Ndio nakupenda ishi yangu Sara.
Nakupenda mwaya.
Ishi Sara.
Hili litaisha. Jambo dogo sana.
Sawa. Kuna shida gani?
Kwa hiyo tuseme hujui kitu kinachoendelea.
Nimeona Precious ameniona nakuja naye ameondoka tu ghafla.
Hujui tatizo?
Sijui kwa sababu ningekuwa najua nisingekuuliza mke wangu.
Hivi ndio swala kuniuliza kweli? Maana kwenye akili yako kumejaa Precious, nguo za Precious, Precious, Precious na wewe. Hivi utaacha lini kumfuatilia yule msichana mume wangu? Eh? Yule binti kakua. Sio binti wa kufuatiliwa tena. Hebu mwache awe huru kidogo.
Sara, unataka uniambie kwamba swala la kuzungumzia nguo anazovaa ndio limemkasirisha kiasi kwamba anaponiona tu anaondoka?
Unaona ni sawa mume wangu? Au kuna kitu kinaendelea katika wewe na mdogo wako? Unaona dharau yako sasa?
Yaani naweza nikasema kwamba Sara, kwamba mimi sasa ina maana nina makosa. Wewe unaona kwamba anachokifanya Precious kwamba ni sahihi?
Yule ni binti mkubwa sasa hivi. Unaweza ukamwacha akakaa kwa amani. Hana amani.
Lakini Sara, mimi sioni kama kuna tatizo juu ya hilo, kwa sababu binadamu yoyote huwa analinda cha kwake. Precious ni damu yangu, ni lazima niweze kumlinda.
Kwa hiyo mume wangu, naona siwezi naweza kumfundisha mtu tabia ambayo ule msichana.
Sijamaanisha hivyo mke wangu.
Hasa kama umaanishi hivyo, ni kwa nini usiniachie mimi Precious? Kwa nini umfuatilie? Kwa nini mtoto akose amani? Na huyo Precious sio kulindwa, wewe mwenyewe anaweza kujilinda. Yule sio mtoto mdogo mume wangu.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Tuachane na hayo. Mimi halijanileta hilo. Nimekuja tu nikwambie kwamba jioni inabidi nifuatilie ule mzigo ambao tuliongea wa kule ofisini kwako. Kwa hiyo nadhani hilo swala leo litakamilika.
Hilo sawa, lakini kuhusu swala la Precious naomba yaishie hapo. Mwache mtoto huru aishi kwa amani. Tafadhali.
Sawa, nimekuelewa sana.
Kazi njema.
Sasa. Karibu sana Michael.
Asante sana.
Karibu sana sana sana.
Habari za siku?
Sisi tunashukuru Mungu tuko salama kabisa.
Mungu ni mwema, lakini kuna vitu nilisikia, lakini nikasema mpaka nifike ili niweze kuelewa vizuri. Binti yule.
Michael, sio msaulifu wewe.
Bwana, vitu vinakaa kichwani kweli kweli.
Ya kuhusu ni huyu binti wangu, huyu mdogo wangu Precious.
Yes.
Amekuwa ni mtu amenipasua kidogo kichwa kwa kipindi hichi cha siku ya likizo. Nashukuru sasa hivi kidogo, sio kwa kupenda, lakini anaelekea.
Mume wangu vipi?